Uchumi wa taifa kwa ujumla wake unategemea sana uchumi wa mtu mmoja mmoja, na wizara hii ya uvuvi na mifugo ni wizara muhimu sana. Specifically kwenye eneo la uvuvi linachangia asilimia 2.2 ya pato la taifa, lakini sioni kama taifa tunaweka umuhimu kwenye uvuvi na mifugo kimsingi. Nimekuwa napitia, kwa mfano nilipitia mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti 2018-19, sioni eneo lolote ambalo mpango huu unagusa eneo la uvuvi. Kidogo imenisikitisha sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, uvuvi kwa jumla wake, kwa mfano kwenye eneo la kanda ya Ziwa ni siasa, ni maisha, ni kila kitu. Sasa nikiongelea kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, Operation Sangala, Mheshimiwa Kanyasu ameongea vizuri sana. Kinachofanyika kwenye kanda ya Ziwa hususan Operation Sangala ni unyanyasaji, ni uonevu, ni dhulumati inafanyika dhidi ya wavuvi. Matendo wanayofanyiwa, Mheshimiwa Naibu Spika, si mambo ambayo yanapaswa kuendekezwa wala kuyakubali katika taifa hili. Watu wanafilisiwa, wanapoteza maisha, wanafanyiwa vitendo vya ajabu sana ambavyo vinatia simanzi. Na Mheshimiwa Naibu Spika, inatia huzuni sana, na tukizingatia kwamba hii sekta ya uvuvi kwa mfano, watu takriban milioni 4 wanategemea uvuvi, na implication yake ni nini? Hata wale wanaowategemea watu hawa zaidi ya watu milioni 5, milioni 10 wanategemea sekta hii ya uvuvi. Kwa hiyo unapovuruga sekta hii ya uvuvi, wananchi zaidi ya milioni 10 ambao ni zaidi ya asilimia 20 ya wananchi wa taifa hili wanaathirika na mambo haya. Sasa niende moja kwa moja kwenye ushauri, kwa sababu hatuwezi kuendelea kufanya mambo haya, wananchi wanaathirika. Leo asubuhi tumeahirisha bunge hapa, natoka nje napigiwa simu na wavuvi kutoka Ukerewe, kwa sababu Operation Sangala sasa kuna watu ama ni wahuni tu au namna gani wanatumia njia hii kuwabugudhi watu kule. Wameenda kule kwa sababu walichomewa nyavu zao, wametafuta rasilimali pesa, wakanunua nyavu nyingine zinazotakiwa. Wameenda watu tena leo wanataka kuwachomea zile nyavu kwamba sio halali tena. Sasa maisha gani watu wataishi katika taifa hili? Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, niende tu kwenye ushauri. La kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, nimepitia hotuba ya Mheshimiwa Waziri, lakini sijaona sehemu yoyote ambayo kuna eneo la mafunzo kwa wavuvi wetu, kwa sababu haiwezekani kwenda kuwaadhibu tu wavuvi, hata kama ni mtoto huwezi kwenda kumwadhibu kabla ya kumuonyesha ni kitu gani anapaswa afanye. Sasa tunatakiwa tutoe elimu kwa wavuvi wetu, tujue kwamba hawa ni wavuvi, shughuli zao ni uvuvi. Ni uvuvi gani sasa wanatakiwa waufanye? Ni wajibu wetu kama serikali kutoa elimu hii, lakini kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri sijaona. Lakini jambo la pili, kuna marekebisho ya sheria namba 22 ya mwaka 2003. Kwenye hotuba ameonyesha kwamba iko kwenye mchakato, kwenye hatua nzuri. Lakini je, sheria hii wakati wa kufanya marekebisho, wadau wameshirikishwa kiasi gani? Kwa sababu moja kati ya malalamiko ni kwamba tumekuwa tunatunga sheria na kufanya marekebisho, lakini hatuwahusishi wadau kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tunatunga sheria za upande mmoja bila wadau kushiriki na kutoa changamoto na mtizamo wao juu ya yale ambayo tunayatunga. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, niombe kwamba sheria hii marekebisho haya yatakapokuwa yanaletwa, tujiridhishe kwamba wadau hasa wavuvi wameshirikishwa katika mabadiliko ya sheria hii. Lakini ushauri mwingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ni juu ya nyavu. Tumezuia nyavu hizi walizokuwa wanatumia kwamba ni nyavu haramu. Sasa hizi nyavu zinazopaswa kutumika ziko wapi? Kwa sababu wavuvi hawana nyavu hizi. Wale ambao walikuwa wanaagiza nyavu hizi wamezuiliwa kuingiza nyavu hizi. Sasa nini kitakachotumika? Na wale waliopewa jukumu la kutengeneza nyavu hizi walikuwa wanatengeneza nini? Vyandarua. Kwa hiyo nyavu zinazotumika sasa hizi kwa mfano za sangala, za dagaa, watu wanatumia ndani ya mwezi mmoja nyavu zile zimeharibika, inabidi wanunue nyavu nyingine. Ni gharama kubwa kwa wavuvi wetu hao ambao kwanza tumewatia umaskini kwa kuwachomea nyavu zao, alafu watafute rasilimali pesa nyingine kununua nyavu nyingine. Kwa hiyo turuhusu nyavu ama kutoka nje, kama hatuna uwezo wa kuzalisha nyavu hapa nchini, turuhusu nyavu ziweze kuingizwa kutoka nje, wavuvi waweze kufanya shughuli zao. Lakini jambo nyingine, Mheshimiwa Waziri, niombe wadau wangu Ukerewe, sisi tunavua samaki aina nyingi, lakini kuna samaki aina ya gogogo kwetu maarufu kama ngele, ni samaki maalum na muhimu sana, wanavuliwa kwa msimu. Mtuambie wanavuliwa kwa nyavu saizi gani, na wale wanapatikana kwa msimu.
Msimu wake ni kuanzia mwezi huu kuendelea mpaka mwezi wa 8. Watafiti wako inawezekana hawajui kwamba samaki wao wanapatikana kwa msimu, lakini wale wanatakiwa sasa ndo waanze kuvuliwa. Kwa hiyo tunaomba sasa mtuambie tunavua kwa nyavu saizi gani ili wananchi wangu waweze kupata. Lakini
Asante sana mheshimiwa.
Bas bas ba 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 no no bas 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 ba. Tiri zawadi. Tazama kiona. Tazama eh nyamaza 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.